Kuelekea msimu mpya? Na kushikia tu mic.
Kwa majina mimi ni Emmanuel Sambali. Mimi msimu kama msimu wa mpira wa sasa hivi nimefurahi kwa sasa hivi renki ya mpira Tanzania imekuwa na klabu zetu sasa hivi zimekuwa kubwa. Kwamba mimi nafurahi, Yanga amejitahidi, ametutoa katika miaka 30 ya nyuma tulikuwa tunateseka, ametuwekea competition kubwa kuanzia sasa hivi. Na kwa msimu ujao hizi timu zote zitakazoenda kushiriki CAF Champions League na kombe la shirikisho, wote wajipange, kwa sababu timu zote wameshajua kwamba Tanzania mpira upo. Kuporomoka kwa Yanga sio kuporomoka, hiyo ni desturi kabisa ya mpira. Vilabu giant huwa vinakuja kusajili wachezaji kwenye timu iliyokuwa viwango, kwa maana aidha kuishusha viwango au kuishusha isiendelee kuwa kubwa zaidi. Pia wachezaji wale wanakuwa kwa season hiyo wanadili, maana yake wana impact kwenye vilabu vingine. Na kuondoka kwa Nabi, yule ni mtendaji wa kazi, ni mfanyakazi, anatafuta hela, kila mtu anatafuta hela. Nabi kaondoka akaenda akatafute fursa nyingine, kwa maana kupata kuongeza kipato kingine kikubwa.
Kama nyinyi mlivyopokonywa Van der Broek na Zoran Maki.
Hatukupokonywa Van der Broek, hatukupokonywa, muda wake uliisha, kwa sababu sisi tulikuwa tumewekea target kwamba asipofika sehemu fulani tutamfukuza, lakini bahati nzuri alifika sehemu fulani, hatukumfukuza, ila yeye aliondoka kwa sababu alipata ofa nyingine kubwa zaidi. Na desturi maisha ya kocha ni kutafuta malisho. Sasa na mfugaji lazima katafute nyasi ziliko. Kwa hiyo desturi maisha ya makocha ni ya kuhama, kutafuta sehemu nzuri ambayo itamfaa zaidi.
Zoran Maki mlipokonywa.
Zoran Maki hatukupokonywa, ile hatukumtendea haki katika mkataba wake. Tulimwaminisha kwamba tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi kizuri, lakini alivyokuja hakukuta yale kutokana na maelezo. Alikuta mchezaji kama Banda kila siku majeruhi, mchezaji kama Kibu Denis, tunamsajilia mchezaji kama Ntibazioka. Sikatai, amekuwa mchezaji mzuri, amekuwa mfungaji bora, lakini bado alikuwa sio hadhi ya Simba. Simba sasa hivi tunaenda kushiriki CAF nini Super Cup. Super League.
Bwana, kuna taarifa kwamba wanasema watani, nimetoka huko mtaa Swahili, kwamba mnasajili wachezaji wengi wa Rwanda na huko na Uganda, mnawajaza.
Hamna, mchezaji wa Rwanda ni mmoja tu. Mchezaji wa Rwanda ni mmoja, na sasa hivi tunapanga tutakuwa tunasajili mchezaji kutoka timu ya taifa. Mchezaji aliocheza kombe la shirikisho, mchezaji aliocheza kombe la klabu bingwa ndani ya hao. Kwa hiyo haijalishi kama kuna Rwanda kuna vipaji basi tutasajili Rwanda. Haijalishi. Ila tunatoa mchezaji kila taifa, kila klabu ambayo imeshiriki CAF Champions League na CAF Confederation Cup.
Wanasema mikono yenu mifupi, Makabi lilepo, ngoma ngumu mpaka sasa.
Hizo ni tetesi. Unajua watani zetu wanapenda kucheza na mind game. Mind game hizo sisi sasa hivi Simba tumeachana nazo. Kumbuka Simba ni company limited ile. Alafu ni taasisi kubwa kwa sasa hivi. Wewe huwezi kujua kwamba hivi wewe mtani anatuwezaje? Kombe la shirikisho amekuwa mshindi wa pili, amepata bilioni 2, si bilioni 3 zile. Sisi tumepewa bilioni 3, bilioni 5.8 ya kujiandaa kwa ajili ya Super Cup. Super League ile. Super League. Sasa mimi ananipata wapi? Nimekusanya shilingi ngapi kufika mpaka robo? Kwa maana yake Makabi iliwepo muda wowote anaingia hapa. Hela ile ni ya preparation tu ile bilioni 5.8. Ni ya kujiandaa tu, ya maandalizi kwa ajili ya usajili, uwanja, nini. Kwa hiyo Simba wako vizuri kihela. Wala sio mkono wa birika. Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Adam Sambali.
Bwana umetisha. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Shebu Hassan Wadeda.
Bwana pole.
Haya, asante.
Pole sana.
Nashukuru Mungu.
Najua una hofu sana msimu unaokuja, mambo yanakuwaje?
Mambo kama ilivyotokea, Nabi katutoka, lakini baada ya Nabi atakuja zaidi ya Nabi. Tuna uhakika huo sisi wananchi.
Unaweka gani wakati mmeshindwa kumtunza Nabi, kocha gani ambaye mtamleta? Maana wakubwa akina Ibenge, akina Mosimane mishahara milioni 100, 200 ya mwezi.
Yaani angetoka engineer au GSM kwa kweli tungeumia sana. Nabi amemleta GSM, atakuja zaidi ya Nabi, tunakubali engineer. Engineer ndio kila kitu.
Lakini fununu za usajili unazifuatilia, unaonaje kwa upande wa timu yako?
Timu yangu kwa kweli mimi naikubali, iko vizuri kwa usajili na mkubali engineer. Engineer survive kutafuta wachezaji wazuri. Tusingemjua Diarra, tusingejua Mayele zaidi ya engineer. Engineer angekutoka engineer kwa kweli wana Yanga tungeumia. Tunashukuru sana engineer bado yupo. Engineer ndio kila kitu ndani ya Yanga.
Lakini timu ikifanya vizuri ikibomolewa, hata Simba aliwakuta baada ya kutoka Luis Miquissone na Chama wakasema watawaleta wengine, wakaja kina Peter Banda ameshindwa kufanya mambo.
Simba waliuza wachezaji bei kali, wakanunua wachezaji bei rahisi, akina Banda, akina Sako, akina nani. Na wewe mkubali engineer anaingia msituni kuwaleta wachezaji wa maana. Engineer bahatisha anaenda mwenyewe. Simba mbona wanatumia watu wanampiga nani? Engineer anaenda mwenyewe kuchukua wachezaji wapo walipo.
Kwani mwenyewe ni engineer ama GSM?
Mwenyewe ni engineer kama rais wetu. Yes, anasimamia kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo mnashusha vitu.
Tunashusha vitu kwa kwenda mbele. Nashukuru.
Lakini msimu ujao Simba wenyewe ameupania.
Msimu ujao Simba umeupania, wanatengeneza timu. Sisi timu yetu iko imara. Sisi atoke Diarra kwa tunaumia. Mayele auze walete vifaa. Wapo vifaa wanakuja. Na mkubali engineer.
Bwana mwana Simba nani yuko hapa?
Nipo hapa.
Bwana nani?
Isa Lioma au mzee wa Simba toka Isa Lioma au mzee wa Simba toka Marubeni Majungu hapa.
Naona kama wanafurahia sana Nabi kuondoka.
Mimi nafurahia tu Nabi alivyoondoka na nawapa pole ndugu zangu kwa sababu naona sasa huko anakotaka kurudi ndio kule kulikotokea mwanzo.
Alikuwa anawasumbua kweli kweli, usingiza mpati.
Hapana, tulikuwa tunapata usingizi. Kuna baadhi ambao walikuwa anawasumbua, lakini sio Simba mara kwa mara sana. Na kingine tu Nabi kuna kitu amekiona msimu unaokuja huu. Sawa? Ameshamuona Robertinho kuna vitu anaviandaa, ataumbuka akaona bora niondoke mapema tu.
Kwa hiyo amechungulia.
Amechungulia mapema kabisa, kaangalia kabisa Robertinho safari hii huu msimu unaokuja nitaumbuka hapa. Kwa hiyo kamkimbia Robertinho yule.
Sasa namkimbiaje mtu ambaye ameshindwa kumsumbua kwenye ligi?
Hapana, yeye mwenyewe anamjua vizuri sana. Sio hapa tu. Toka Robertinho yupo kule Uganda anamfahamu vizuri sana. Sasa akaona msimu unaokuja kwa sababu kuna mawe yanashuka na ndio maana kama ukimbia.
Lakini tumezoea Simba anamtaka huyu, anamtaka huyu, mwisho wa siku anawasajili wanawajua wenyewe.
Wewe nikwambie, yani mwaka huu tena nikasema katika klabu ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, sawa? Utakuwa na usajili mkubwa sana wa kishindo. Anakuja mawe, nisikilize mimi ninavyokuambia. Wewe utasikia ndani ya wiki hii chombo kimoja kimoja kinashushwa.
Akina Sawadogo wanashuka wengine.
Hao kama wapo wataendelea kuwepo, lakini kwa mwaka huu yani Simba itakuwa juu ukanda wa Afrika Mashariki nakwambia. Na huyo Nabi kachungulia, ameona kabisa alama za nyakati hapa nitaumbuka.
Wanakuja akina Okra wengine.
Akina watakuja lakini tofauti na yule aliyokuwepo zaidi ya yule. Kama msemaji wetu ashakwambia kabisa atakuja zaidi ya mara milioni 1 ya huyo anatoka, anayekuja ni nani? Hilo jibu kwako wewe utalipata.
Hata msimu uliopita alisema usajili wa Simba utatikisa.
Sasa huu msimu mwingine sasa. Huu ni msimu mwingine, ule msimu ushapita mwingine sasa hivi. Huu ni mwingine anayekuja. Kwa hiyo anayekuja sasa hivi wewe tega sikio. Tuna hasira sana, tuna machungu sana. Sawa, watu tu wana kitimu kibovu kibovu tu, yani kizalizali tu Mwenyezi Mungu amefika mpaka huko, watutia makelele makelele tu ajabu ajabu. Sawa, lakini huko klabu bingwa wamechemka, wameenda kibahati bahati nasibu tu. Basi wanatupiga makelele kibao sana. Ila nawaambia tu. Nabi kakimbia na aliyomkimbia Robertinho. Nabi kamkimbia Robertinho, anamjua vizuri sana. Ameona msimu unaokuja huu angekuwepo yeye sawa, kazi angeiona. Nampongeza kwa hilo, ameona mapema sana.
Hebu mpige makofi.
Siwezi kumpiga makofi nani ndo Robertinho, nani huyo Nabi. Simpigi makofi. Siwezi.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.